Tuyachukue tukayafanyie kazi nyumbani. Watu wa balagha wanamsema wao, wanasema idha dallat al-uqulu ilman fama sahahu. Anasema mtu ambaye anajua kitu akawa na ilmu nacho, mfano kukaa bila kuswali unapata dhambi, lakini yeye akaamua kwa maksudi kabisa, akaamua kukaa bila kuswali. Anasema mtu kama huyu ambaye anajua kabisa na amepewa mawaidha, wenye kunasihi waseme nini? Kwa hiyo sisi tusiwe kama hao, tukisikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja tukafanyie kazi. Semeni insha Allah. Shehe wangu pale Barakati amezungumza maneno pia, watu ambao hawajui kuswali. Sehemu kubwa watu wengi tunapopia swala, tunaenda kuswali, tunafuata tu vile vitendo, lakini ilmu kabisa ya maneno ambayo yanazungumzwa katika swala wengi wetu hatujui. Nazungumza uongo? Watu wengi alhamdulillah wanaswali, wanavaa makanzu, na utaona hata leo katika jamii yetu mtu wakati wa kutoa salamu le assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, yeye anafanya ps, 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 ps. Hamjawahi kuona nyewe? Mtu unamwambia soma hata tahiyatu ila ajui, yani yeye kwa kuwa tu anasikia kila siku mashekhe wakisoma, anasikia tu atahiyatu almubarakatu salawatu, na yeye anaanza kutunga mistari ya kwake, yani dini yeye ya kukalili kalili tu. Yupo katika swala amenyosha kidole anasema atahiyatu mubarakatu salawatu, mbele watu nyuma watu, na siku ya tatu mtoto wa watu sijala kitu, inna lillahi. Yani yeye elimu yake mistari mistari. Mashekhe hawa wapo, wapelekeni watoto wenu madrasa, wapelekeni watoto wenu wakasome, wakasome dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya yote yatafutika. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie elimu, semeni amen. Ndio kuna mtu mmoja, hiki kisa cha mwisho namalizia, alafu nikupeni habari ya jana kuhusiana na wachawi, tusemeni inshallah. Hivi hapa mimi bega linauma, nilimwambia shehe, bwana wewe. Tulienda sehemu, Allah, unajua kijiji shehe kuna wachawi bwana wewe, wallahi shehe hauwezi amini shehe. Kijiji kina wachawi hakuna. Unajua nimechelewa nilikuwa nafanya nini? Nitakwambieni. Tuendeni kwanza kwenye elimu huko. Kuna bwana mmoja, hiki kisa ni maarufu sana. Kuna mtu mmoja alikuwa anapenda sana Uislamu, yani kama tulivyokuwa sisi hivi wengine tu kama sisi hatujasoma. Sasa yule bwana, yule mzee, baada ya kuanza kuona watu wanaswali mijini sehemu mbalimbali, yeye katika kijiji chake, yani kwa mfano hapa kijiji gani hiki? Kanyimbi. Kanyimbi watu wengi hawaswali, na sio kwamba walikuwa hawaswali wale watu, yani mfano wake nimetolea mfano wa kijijini kwenu, watu wengi walikuwa hawaswali katika kijiji kile, yeye ikawa inamuuma sana katika moyo wake, mbona watu hawaswali na kuwaje? Mwenyezi Mungu akamjalia, Allah alimjalia huo mwaka alivuna mazao, alipata pesa, akasema pesa hizi wallahi nitafanya jambo kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia watu wenye imani, yani watu wa kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hao hawana mashaka kabisa. Mzee wangu kwa kuwa tayari Mwenyezi Mungu alimjalia pale kijijini na baadhi ya viwanja, aliandaa eneo, akaita wapimaji, wakapima sehemu ya kibla, ndo hapa hapa, tukisimama hapa kibla kitakuwa kimenyooka. Akatengeneza msikiti mzuri shekhe, akatengeneza ramani mzuri, amejenga ule msikiti. Manake pesa alikuwa anatoa peke yake na anawalipa mafundi kila kitu. Ule msikiti ule ukafikia level ya kama hiyo hapo, level ya linta, yani umefika juu, lakini kule juu kule ashaweka linta tayari, kuweka bati nini nini nini, vitu kama hivyo vya juu juu kule peke yake hakuweza, kwa sababu gharama yake ni ya juu sana. Ina maana kwamba kama unaenda kununua bati Lazima usinunue bati za kuungaunga, yani lazima ununue kama bati, lazima bati ziwe za uhakika, milioni 20, milioni ngapi. Ni msikiti mkubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie, tuseme amin. Akasema peke yangu stoboi, siwezi. Akaenda usiku, akaenda kwa mzee mwenzake, au sio wazee sana kama yeye, akawasalimia, akasema bana, mimi nina project hii na hii, nataka nijenge msikiti watu tuswali. Sawa sawa. Wakatoa pesa zao, kwa sababu wengi walipata pesa wakati ule, wakajitahidi wakamaliza ule msikiti. Huyo mzee mwenyewe alikuwa jina lake maarufu, yani alikuwa anatumia nickname, alikuwa anaitwa Mzee Manambwa. Mnamjua Mzee Manambwa eh? Ama shehe anamjua vizuri sana. Mzee Manambwa akawa wamemaliza ule msikiti, akaenda kwa mzee wale wazee wenzake, mmoja wanaitwa majina ya manabii. Kuna mmoja alikuwa anaitwa Ibrahim, mwingine alikuwa anaitwa Musa. Haya ni majina ya manabii wa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Semeni la ilaha illa Allah. Kwa hiyo wakawa watu watatu, mzee Ibrahimu, mzee Musa na mzee Manambwa, wakafanya jambo kubwa kabisa. Hivi fikiria thawabu ambazo wanazipata watu hawa kwa kujenga msikiti, sadaka jaria. Mpaka leo tunaongea, watu ambao wanaingia katika misikiti wanapata thawabu kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini bahati mbaya ndio kama alivyosema Sheikh yule, hawajasoma. Ibrahimu hajasoma, Musa hajasoma, mzee Manambwa hajasoma. Wakasema twende basi huko tukamtafute shekhe. Zoezi hili atalifuatilia nani? Ibrahimu na Musa wakapanda gari mpaka wapi? Mpaka mjini. Wakamkuta kule shekhe, alhamdulillah, mashallah, amestafidi, amesoma. Alhamis amefika pale, amekaribishwa. Siku ya Ijumaa wamepiga tangazo, watu kibao wamejaa msikitini. Imamu akaingia msikitini, mzee Ibrahimu, mzee Manambwa na Musa wako nyuma. Kikawaida siku ya Ijumaa ni sunna kusoma alhamdulillah sabihisma, ni sunna kusoma sabihisma. Imamu ameanza bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, mpaka mwisho akasoma sabihisma. Sabihisma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a. Sasa mwisho wa ile sura kule mwisho Allah amewataja manabii wawili, mmoja Nabii Ibrahimu, mmoja Musa. Akafika kule mwisho, inna hadha la fi suhufil ula suhufi Ibrahima wa Musa. Aliposikia Ibrahimu wa Musa, mzee Manambwa akasema, mbona mimi hajanitaja jina langu hapo? Akarukuu, Allahu akbar, swala ikaisha. Amemaliza tu mzee Manambwa akasema, asalamu alaykum. Wale waliokufuata mjini wale mimi wamenisaidia tu juu kule, wale waliotaja wale, lakini mimi ndo mwenyewe huu msikiti, wallahi wa billahi wa taala, mimi msikiti wa kwangu. Allahu akbar. Madhara nini hayo? Kuto kusoma. Sawa. Ijumaa iliyofuata mzee Manambwa akapendeza, yani tofauti na siku zote, akaazima pasi ya mkaa, akajaza moto hivi, akapasi akapasi akapasi, akapendeza, yani kama namuona hivi. Akapitia kwa imamu. Imamu ndo kama pale kwa shehe wangu pale, amechungulia imamu, salamu alaykum, ndo naenda shehe, usinisahau. Akamwambia haya, anakuja sawa. Akaenda msikitini, ametangulia safu ya mbele kabisa, ana imani anaenda kutajwa na yeye. Imepigwa hutuba pale, imepigwa swala, wameswali, akasoma ile ile sabihisma. Akafika sehemu ile ile, inna hadha fi suhufil ula suhufi Ibrahima wa Musa alayhi salam. Akarukuu, Allahu akbar, subhana rabbiyal azim. Anasikia mbona jina langu sitajwi? Imamu anataka kuinuka ile samia Allahu liman hamida, mzee Manambwa likamtoka neno, anamwambia imamu bwana, na leo umenisahau. Msikiti mzima astaghfirullah, subhanallah, subhana wewe jamani, bwana anataka kuharibu swala hapa. Hakuna cha subhanallah, kama mnihitaji marufuku kuja kuswali katika msikiti wangu. Inna lillahi. Wazee hawa bwana, Mungu amewajalia hikma, Mungu amewajalia. Yani ukimwona mzee, yani mzee ni mtu mkubwa, pamoja vijana leo tunadharau wazee. Akasema mimi nataka nitumie hikma ili mradi nisiwagawe Waislamu. Uislamu huu lazima nitumie hikma ili nisiwagawegawe watu. Ijumaa nyingine ilipofuata akatumia ustaarabu na utaratibu, amesoma alhamdu na akasoma ile ile sabihisma rabbikal a'la, lakini akabadilisha kitu kidogo ili mambo yasiwe mengi.
Alipofika inna hadha la fi sufi al-ula sufi Ibrahima, inna hadha la fi sufi al-ula sufi Ibrahima Manambwa wa Musa. Mzee Manambwa moyo wake akasema ehe, da hayo sio ndo mambo. Imamu Allahu Akbar. Basi watu waliswali vizuri, maisha yaliendelea. Lakini akasema hii ni swala, nayo ni maneno ya Allah, sifanyi kwa ajili ya kumridhisha mtu. Akafungua darasa, watu wakajaa msikitini, akawa anafundisha. Mzee Manambwa ameanza kusoma kaida ile juzu amma mpaka alhamdu, mpaka alipofika sabihisma ndo anaona yale maneno kweli, inna hadha la fi sufi alula sufi Ibrahima wa Musa. Anaambiwa hawa ni manabii wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu yule alikuwa mbishi sana, akasema hapana, naenda kununua juzu langu wapi? Mjini nione. Amekuja kusomeshwa mzee yule, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfungua ule ujinga ukatoka, akajua moja kwa moja kwenye swala hawataji majina ya watu, yale ni majina ya nani? Manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah. Akajua moja kwa moja haya ni majina manabii wa Allah. Lakini ujinga huu ulitoka vipi? Ulitoka kwa sababu ya elimu. Hawa mashekhe wapo, mna watoto wenu majumbani, mtoto anazagaa, mpeleke akasome dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya mambo yote ambayo yanafanyika hapa, wanao watayaweza, watayajua, na wewe pia watakufundisha. Leo mtu anakufa, anahangaika kumtafuta shekhe usiku na mchana, mpaka mtu anakauka. Shekhe anamshika yule maiti, anamnyosha nyosha viungo tayari vimekauka. Endapo ingekuwa sisi wenyewe tumewapeleka watoto wetu madrasa, ikawa ya mambo tunayajua, wala tusingepata tabu ya kuwasumbua sumbua mashekhe. Sisi wenyewe tungeweza kutekeleza hayo mambo. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe elimu, tuseme amin. Tuseme tena amin. Tuseme tena amin.